Hello watu wa Mungu, naitwa Madam Glory Basuta. Karibu hapa RFK TV Online katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Kabla ya yote, mtu wa Mungu, na kuomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii kwa wengine, ili kila mtu aweze kujifunza mambo mbalimbali yanayopatikana hapa katika kipindi cha Sauti ya Faraja. Mtu wa Mungu, leo tuongelee kuhusu sauti ya ndani. Ni sauti yako yenye mamlaka ambayo kila mtu anayo hii sauti ya ndani. Mara nyingi sana tumekuwa tukifanya vitu tunajishtukia, tunasema ho, mimi na machale, yule ana machale, yule hivi. Lakini hayo yote yanatokana na maelekezo anayopata kupitia sauti yake ya ndani. Lakini kwa sababu hajawahi kukaa katika utulivu, hajawahi kusikia kuhusu sauti ya ndani, hivyo anakuwa hajui, wanaongea tu, utakuta mimi na machale, utakuta nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Lakini hiyo yote ni nini? Ni sauti ya ndani. Sasa mtu wa Mungu, je, sauti ya ndani yako ni nini? Sauti ya ndani yako ni ile sauti ya Mungu, ni sauti ya roho yako, ni sauti yenye mamlaka, ni sauti yenye ukuu ambayo kila mwanadamu anayo, inayoweza kumpa taarifa mbalimbali au ushauri mbalimbali na miongozo mbalimbali katika maisha yako. Mtu wa Mungu, sauti hii unaweza kuisikia tu endapo utakuwa katika hali ya utulivu maalum. Kwa mfano, kufanya meditation, kutafakari. Kwa hiyo unapokuwa katika tafakari, unapokuwa katika maombi, ndipo ambapo unaweza kuisikia hii sauti. Ni sauti nzuri yenye utulivu, yenye mamlaka. Ni sauti ya Mungu wetu ambaye anatuelekeza vitu mbalimbali vya kufanya. Utakuta sometimes unataka kufanya jambo, haijawahi kukutokea, lakini unakuta kuna roho mbili zinashindana ndani yako. Moja inakuambia we usifanye, nyingine inakuambia fanya. Kwa unakuta ujielewi. Kumbe ukiamua kukaa katika utulivu, utasikia roho wako, sauti yako ya ndani itakuelezea na kukutaka kufanya kile ambacho ni kizuri, ambacho kitakuletea wewe mambo mazuri. Kama una changamoto yoyote, umetatizwa na jambo lolote na hauna maamuzi yoyote, basi majibu ya maswali yako yote, mtu wa Mungu, yapo kwenye akili yako ambayo inapatikana katika sauti yako ya ndani. Hivyo mtu wa Mungu, usisite kupenda kukaa katika utulivu ili uweze kujua, ili uweze kusikia, ili uweze kueleweshwa na roho yako. Itakufundisha vile ambavyo ni sahihi sana, ambavyo ukifanya vitakuletea manufaa. Hiyo sauti ya ndani yako iko katika maisha yako, na ukiamua kuanza kukaa na kuisikiliza hii sauti yako ya ndani, itaenda kubadilisha maisha yako, mtu wa Mungu. Sometimes tunafanya vitu ambapo baadaye tunaenda kujuta, tunasema ningejua mimi nisingefanya hivi. Lakini yote ni kutokana hatujaweka muda, hatujaweka time ya kukaa na kujisikiliza wewe kama wewe, kuuliza roho yako, je, hili jambo ninaloenda kulifanya liko sahihi? Hii kitu nayoenda kutenda iko sahihi? Mtu wa Mungu, hebu kuwa na tabia ya kupenda kukaa katika utulivu na kusikiliza sauti yako ya ndani. Kumbuka mtu wa Mungu, meditation ni kutafuta utulivu wa mwili ili uweze kutulia rohoni, na ukitulia rohoni ndipo ambapo utaweza kuisikia hii sauti yako. Asanteni sana. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja, na kukumbusha mtu wa Mungu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine.
Asanteni sana watu wa Mungu,